Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. E bana, baada ya gazeti moja la michezo la kila siku kuandika taarifa kuwa Sadney Urikhob ametoka kambini Dar es Salaam Young Africans, uongozi wa Dar es Salaam Young Africans umekanusha taarifa hizo. Gazeti hilo liliandika kuwa mabosi wa Dar es Salaam Young Africans wameamua kama noma na iwe noma kweli ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Hii ni baada ya kumtimua kocha Mwinyi Zahera na sasa panga linahamia kwa mastaa wao wenye utovu wa nidhamu. Kwa sasa Bundi anaonekana kucheza anga za striker mwenye mwili jumba David Molinga ambaye taratibu ameanza kuwa kipenzi cha mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans pamoja na Sadney Urikhob. Tofauti na Molinga ambaye kocha wa muda Chazi Mkwasa ameahidi kuwa atamchukulia hatua za kinidhamu kwa kuonyesha utovu wa nidhamu wakati akifanyia mabadiliko kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania ambapo Dar es Salaam Young Africans walifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-2. Sadney yeye ametoweka kabisa kambini na hajulikani aliko. Hata hivyo, habari za ndani zinaeleza kuwa Sadney ambaye ameifungia Yanga bao moja kwenye ligi kuu bara akifanya hivyo kwenye mchezo dhidi ya Mbao FC jijini Mwanza, yuko kwenye orodha ya mastaa watakaotemwa dirisha dogo la usajili baadaye mwezi ujao. Imeelezwa kuwa Sadney ametoweka kwa zaidi ya wiki moja huku uongozi hauna taarifa zake na kwamba taratibu za kuachana naye dirisha dogo zimeanza kutokana na kutokuridhishwa na tabia yake ya utovu wa nidhamu. Mara ya mwisho Sadney raia wa Namibia walionekana kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Coastal Union ambapo Dar es Salaam Young Africans waliweza kushinda magoli 3-2 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, chanzo kinaelezea kuwa Sadney amegoma kufanya mazoezi huku sababu za kugomea hazijawekwa wazi. Ripoti ya kocha Mkwasa ndio inasubiriwa, lakini kwa asilimia kubwa anaweza kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wataachwa kwenye dirisha dogo la usajili kutokana na nidhamu pamoja na mchango wake ndani ya timu kutokuridhisha, alisema mmoja wa viongozi ambaye hakutaka jina lake litajwe. Kama viongozi lazima tuwe wakali katika hili. Timu haijafanya vizuri huku safu ya ushambuliaji ikishindwa kutekeleza majukumu yake uwanjani, kisha mchezaji anafanya mambo ya ajabu, hawezi kubakia klabuni. Wakati Sadney Urikhob akiwa hafahamiki yuko wapi, striker Mzambia Mebin Kalengo yeye anasubiri kutangaziwa tu kutemwa na tayari amerejea nchini kwao. Kalengo alivunjika mguu kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Pamba FC uliopigwa jijini Mwanza, ikiwa ni siku chache kabla ya Yanga kuvaana na Pyramids FC kuwania nafasi ya kuingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Inafahamika wazi kuwa baada ya Kalengo kupata majeraha hayo alisafirishwa kutoka Mwanza hadi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu, lakini baadaye akaomba kurejea kwao ili kupata matibabu zaidi. Hata hivyo, habari za kuaminika ndani ya Dar es Salaam Young Africans zinaeleza kuwa striker huyo ambaye hakuonyesha makali yoyote licha ya kutarajiwa kuibeba Yanga amerejeshwa kwenye klabu yake ya zamani ya Zesco United inayonolewa na George Lwandamina. Kalengo alitua Yanga akitokea Zesco kwa mkopo wa mwaka mmoja na muda uliotakiwa kuwa nje ya uwanja ili kupata majeraha yake utakuwa umemalizika, hivyo tumeamua kuvunja mkataba na kumrejesha klabu yake ya zamani, kilisema chanzo hicho. Kwa sasa Yanga inamfukuzia kwa kasi kubwa kabisa striker Rasta wa Biashara United Innocent Edwin ambaye anatajwa kuwa mtu sahihi wa kumaliza ukame wa mabao katika safu ya ushambuliaji ya Dar es Salaam Young Africans. Mpaka sasa Edwin raia wa Nigeria ameshaifungia Biashara United mabao matatu na yeye mwenyewe ameeleza kwamba hana pingamizi kutoa Jangwani kama kila kitu kitakwenda vizuri. Hata hivyo, afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli alipoulizwa kuhusu wachezaji hao alikiri Kalengo kwenda kwao, lakini alikanusha taarifa za Sadney kutokuwepo klabuni hapo. Hata hivyo, afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli alipoulizwa kuhusu wachezaji hao alikiri Kalengo kwenda kwao, lakini alikanusha taarifa za Sadney kutokuwepo klabuni hapo. Sadney Urikhob ameshindwa kukitumikia kikosi cha kwanza cha Mkwasa kutokana na kutokuwa fiti na kwamba hata mazoezini haonyeshi kupambana ili kumshawishi mwalimu kumpa nafasi. Mazoezini anakuwepo lakini haonyeshi kiwango kizuri ambacho kitamshawishi mwalimu ili kumtumia kwenye mechi mbalimbali za hasa za ligi kuu bara. Tunahitaji matokeo bora kwa sasa ili kupanda nafasi za juu, alisema Hassan Bumbuli. Kalengo, taarifa nilizonazo ni kuwa amekwenda Zambia kwa mapumziko na kujiuguza jeraha lake, lakini hilo la kuachwa nadhani viongozi ndio wanaweza kulizungumzia, alisema Hassan Bumbuli. Baada ya taarifa hiyo, Dar es Salaam Young Africans walikanusha taarifa hiyo kupitia ukurasa wao wa Instagram kwa kuandika kuwa Sadney Urikhob akiwa pamoja na wenzake kwenye mazoezi ya kikosi cha timu ya wananchi leo kwenye uwanja wa Uhuru. Sadney yuko fiti na hajawahi kukosa mazoezi ya timu tangu Novemba 5, 2019. Hiyo ni caption iliyowekwa katika ukurasa wa Instagram wa Dar es Salaam Young Africans ikimwonyesha Sadney akiwa anafanya mazoezi. Hata hivyo, Dar es Salaam Young Africans baada ya mazoezi ya mwisho jijini Dar es Salaam leo Wachezaji 18 na viongozi sita wakiwemo wa benchi la ufundi wa timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans wataondoka kesho alfajiri kwenda jijini Mwanza kuwakabili Alliance FC katika mchezo wa VPL Ijumaa Novemba 29, 2019 uwanja wa CCM Kirumba. Hivyo ndivyo ambavyo Dar es Salaam Young Africans wameweza kukanusha taarifa za kutokuwepo kwa Sadney Urikhob katika mazoezi ama katika kikosi hicho cha wana Jangwani. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.